Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze haya yaliyojiri baada ya Juma Lokole kuweza kuuliza swali kwa watu baada ya Amber Lulu kusema kwamba yeye bwana, kuna wakati unafika anatamani afe ili apumzike.
Apumzike.
Naona hapa Juma Lokole akaja akasema kwamba kwani mtu ukifa unaenda kupumzika?
Okay.
So naona komenti za watu hapa ni nyingi sana. Wa kwanza huyu hapa anasema kwamba ajichanganye aone.
Wanamtishia kwanza.
Ajichanganye aone, mwambie kwanza atubu ndio aombe kufa, bila hivyo ataomba arudi duniani. Hakuna kutingisha makalio kule.
La, hatari sana. Unatishwa kwanza.
Kwamba hakuna kutingisha mauouo kule.
Usifikiri kwamba ajichanganye aone sasa.
Kwamba ajichanganye aone.
Okay.
Unajua zile.
Na watu wana mambo.
Kuna mwingine anasema kwamba da, sasa kwamba walai hajui yaliyoko kabrini, ndio maana anaomba kufa kirahisi. Unajua ni siri nzito sana ambayo hamna mtu ambaye anajua.
Ni siri nzito sana. Kweli.
Kuna saa kwamba hamna kutingisha makalio huko, akacheka kweli kweli. Kuna saa kwamba my country my people. Kwamba mtu unaomba kufa lakini unatishiwa mpaka mwenyewe unasema
Kwamba jichanganye one, si unataka kufa. Mpaka kwanza kuogopa, uniailishe tu.
kwamba au niache tu maana huko. Kwa hiyo wakasema kwamba timu Amber Lulu ndio sijui kama atapumzika. Anasema kwamba tena Amber Lulu ndio sijui kama atapumzika, lakini hii pia ni dhambi.
Mwenzako unamsemea mabaya kwamba ya huyu hapa anasema kwamba hadhani kama tena ni Amber Lulu.
Yani kuhukumu, kumhukumu tena Amber Lulu ndio sijui kama atapumzika. Inawezekana yeye ndo akawa ana dhambi nyingi kuliko hata Amber Lulu.
Ana dhambi kuliko hata yeye.
Unajua anasema kwamba usihukumu mtu kabla wewe hujahukumiwa.
Kabla hajahukumiwa kabisa. Unaweza kumuona huyu anatenda, yani huyu ni malaya, huyu ana dhambi nyingi sana.
Dhambi kubwa sana.
Ni hapana.
Pana no.
Kila mtu ana maisha yake. Huwezi jua, huenda anafanyaga yale kwa sababu ni Mungu ni mwingi wa rehema. Yaani yeye ukifanya dhambi hata anaenda ukienda kutubu, unaweza kumuona Amber Lulu kafanya hiki tukio fulani, hata anapiga vyombo, baadaye anaenda kuomba, anaenda kwa Mungu, naomba nisamehe, najua nimekukwaza leo, nimefanya hiki na hiki na hiki na hiki. Mungu anamsamehe. Mungu ni mwingi wa rehema. Alafu anasema hey, we kijana alikuwa anakunywa pombe ni nini? Unamwaga maisha yake ni yale, kumbe aga anatubu. Baada hapo anaenda kutubu, anamkumbuka. Hakuna mtu ambaye asiyekuwa na hofu na Mungu.
Sasa lakini sasa kuna ile unatubu, unaenda tena kesho yake unapiga vyombo tena, unaenda tena unatubu tena, unapiga tena vyombo, unapiga tena, unatubu tena. Kuna kwaja.
Mungu anasema kwamba alipoulizwa, mimi huyu hapa amenikosea mara ya kwanza nikamsamehe, mara ya pili nimemsamehe, akabidi amwambie samehe 7 mara 70. Maana yake yani wewe endelea tu kusamehe mwanzo mwisho.
Okay.
Kwa hiyo yeye anasamehe tu, yani kwamba ukisha yani ili mradi tu ujue kama nimemkosea hapa kwa kweli, ngoja nimuombe msamaha, anasamehe.
Kwa maana hata Mungu anasamehe tu, sio? Okay. Huyu mwingine anasema kwamba hapo usikute amekosa hela ya iPhone, macho matatu ndio maana anataka kufa. Da! Wakati huyu mbinguni hata juisi apewi.
Watu wanahukumu watu.
Eti hapo usikute eti amekosa hela ya iPhone macho matatu.
iPhone anachanganyikiwa zile nini 11 zile ya.
iPhone 11 zile.
Kwa maana yake watu wanamwambia hata eti akifika mbinguni hata juisi hapewi. Haya watu wana mambo, watu wana hukumu sana.
Wanahukumu sana bwana, sio kitu kizuri.
Ndio utakuta sasa hao ndio wanakuta hapo kwenye kamati mapokezi wako mbinguni.
Kuna sasa kwamba afe tu atapumzika, anajua yaliyomo ndani ya kaburi, kunyoka kwamba kunyoka ana vichwa saba, kazi kwake. Okay.
Kuna nyoka na vichwa 7.
Eti amesema eti kunyoka.
Okay.
Anasema kwamba anajua yaliyomo ndani ya kaburi, kuna nyoka ana vichwa saba, shauri kazi kwake. Hapo akacheka.
Kapambana nazo.
Tisha. Kuna sasa kwamba maisha anayoishi lazima awaze kufa kufa tu, lakini ukiishi maisha ya kumpendeza Mwenyezi Mungu siku zote utakuwa ni mtu wa furaha. Kuna mwingine anasema kwamba kufa tu watu waje kupasulia kazi au kupasulia nazi juu ya kaburi lako.
Watu wale waganga.
Hivi kuna watu hivyo?
Wale unajua, ya.
Unakufa alafu watu wanaenda kupasulia nazi
Watu tunajuaga mambo ya waganga wanaelekeza nenda kwenye kaburi au kaburi jipya kapasulie pale nazi.
Lambalulu.
Au katafutie kaburi la zamani kabisa ambalo lina kama hata miaka 4 pasua nazi. Nenda njia panda saa 7. Wako na mambo ya ajabu, waganga wana mambo yao hatari sana.
Kuna sasa kwamba amna haendi kupumzika hata anaenda kulima mizabibu huko.
Sasa kwamba sasa si ufe tu, kwani una udogo gani wewe? Kwa sasa kwamba mtu afi ila anaona kufa ni mwili, kwamba mtu afi ila unaokufa ni mwili, nafsi inaendelea kuwepo. Kuna watu pia wanaamini hivyo kwamba ukifa bwana ile nafsi inaendelea kuwepo.
Hata kidini dini hivyo wanafundisha hivyo, unakufa mwili lakini roho haijawahi kufa, ipo inabaki inasubiri hukumu, lakini ule mwili wako ndo unaonekana umekufa.
Unakufa mwili lakini roho ipo inasubiria hukumu. Ndio maana kuna watu wengine wanasema marehemu amekufa mwili wake tu, nafsi yake roho yake bado ipo, inatuona matendo mabaya ambayo
Tunafanya, tunamfanyia watoto wake.
tunafanya kwa nani, watoto wake. Ndio maana wengine ushangaa unakuja kuanza kupata mikosi,
Kwa sababu marehemu anakuwa inalia, inasema kumbe leo hii kweli ndugu yangu ananifanyia hivi.
roho inakuwa inalia, kweli mimi nimsaidia rais kweli.
Ndugu yangu anampiga mtoto, anampigia jembe.
Kuna sasa kwamba dada, soma vitabu vya dini ndio tubie, alafu muombe ndo alafu uombe mauti. Wale waliokutangulia unatamani wale waliotutangulia wanatamani warudi watubu na watuambie sisi huku duniani tuache kumkosea Mwenyezi Mungu.
Of course.
Au sio? Kuna mwenye kwamba anayetaka kufa aga asemi.
Anataka kujiua. Kuna wale
Anashangaa anajitundika mwenyewe tu.
wanaambiwa kwamba kuna mtu anaamua anatoka asubuhi kwake anasema nikajinyonge. Anafika tu anaweka kamba juu kwenye mti, afu jua akiona kuna snake anafungua nyoka na nini kamba haraka haraka anakimbia. Usingeacha tu nyoka aje akupige kama umeamua kujiua.
Kuna sasa kwamba yes, vitabu vya dini ndio vinavyosema. Maanake huyo amejibu kwamba ukifa unaenda kupumzika, akasema yes, ndio vitabu. Kupumzika ni kama unatenda matendo mema.
Mema.
Kuna sasa kwamba haki vile mimi nilijua mapapai yameiva. Kuna sasa kwamba wewe ulisikia wapi? Kuna sasa kwamba bora na wewe Juma umeshangaa. Kama anataka kufa afe tu, ila asitegemee mapumziko. Kwa sasa kwamba hakuna kupumzika huko kama matendo yako mabaya, lakini kama ni mazuri unakula bata kweli kweli. Kwa sasa kwamba kupumzika inategemeana na matendo yako duniani. Kwa sasa kwamba hamna kupumzika, unakuwa mzimu, watu wanaanza kukuomba mvua. Kwa sasa kwamba njoo kwangu enyi mliolemewa na mizigo ya dhambi, anasema Mungu. Kwa sasa kwamba anayejua kwamba anajuaje, hiyo ni siri yake yeye pamoja na Mungu wake, kwamba anaenda peponi au motoni.
Okay.
Kuna sasa kwamba ukishakufa hakuna kitu kinaendelea kwako, yani ndio basi tena. Kwa sasa kwamba inategemeana na matendo yako. Kwa sasa kwamba sina uhakika kiukweli, ila nahisi tukifa huko tunakoenda balaa juu ya balaa, ikaheka mtindo mmoja.
Kwa ni bora hata ulikotoka. Kwamba ni heka heka ya hatari, amsha amsha kama zote.
Tunakoenda ni heka heka. Sasa kwamba kwa dhambi alizonazo huyu akifa ndio anaenda kuteseka, ni bora tu abaki duniani aendelee kutikisa makalio. Jamani, watu wanahukumu sio vizuri.
Yeah, watu wanahukumu. Watu wanahukumu, wanahukumu.
Kuna sasa kwamba hehehe, shoga yangu eti akapumzike. Kuna sasa kwamba asiye na dhambi anapumzika Jumaa. Kuna sasa kwamba wewe ulisikia wapi? Kuna sasa kwamba asituchoshe kunya anye kuku akinya bata karisha. Kuna sasa kwamba kwa kutukalia huko uchi aende kupumzika, kule ni kazi tu mama, we nengeneka tu. Kuna sasa kwamba huko dada, matendo yako tu kama ni mazuri utapumzika, ila kama si mazuri ujue kichapo mpaka kiama kisimame.
La, tuna mambo.
Bwana, ndo hivyo. Weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.